Kocha wa Twiga Stars Sebastian Mkoma akiongoza mazoezi ya mwisho ya timu yake kabla ya kucheza na Zambia. Hapa anasema Zambia ni timu kubwa barani Afrika, lakini hawaiogopi na wamejipanga kuwaadhibu katika mchezo huo.
Kiufupi ni kwamba watoto wangu mimi nijaribu kuambia ukweli kwamba wajiamini kucheza mpira wenyewe, ingawa tumekosa mechi ya kimataifa, lakini mbinu kama mbinu, uwanja kushinda ni mahali popote. Unaweza kaenda ukashinda 1-0 nyumbani, ukashinda 1-0 ugenini.
Pamoja na yote, Mkoma bado analia na Watanzania kuiunga mkono Twiga Stars, ikiwemo timu yake kupata udhamini.
Waisapoti timu yao, na timu kama hizi zinakosa ufadhili, zinakuwa hazina sponsorship ya kutosha, watusaidie ili kusudi timu zao ziweze kwenda. Na mpira wa watoto wa kike sasa hivi ndo brand ambayo inaweza ikauza nchi hii kwa tulikofikia mpaka sasa.
Mapema kwenye uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere, kikosi cha timu ya taifa ya wanawake ya Zambia maarufu kama Shipolopolo kimewasili tayari kuikabili Twiga Stars. Kocha msaidizi wa timu hiyo Kape Saali anasema hamu yao ni kufuzu kwa michuano ya Afrika, hivyo wamepania kuifunga Twiga Stars.
Utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu tuliwahi kucheza nao na wakatufunga nyumbani na sisi tukawafunga hapa, lakini hivi sasa tumeanzia hapa, hivyo tunataka kurudi nyumbani tukiwa na matokeo mazuri.
Twiga Stars inakutana na Zambia katika mchezo wa awali wa kufuzu kwa fainali za Afrika kwa wanawake zitakazofanyika nchini Ghana baadaye mwaka huu. Malio CHETO, TBC, Dar es Salaam.